Na Mheshimiwa DC, njooni muambie na Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa madiwani, kuna mipango mizuri sana serikali inaitekeleza na imeipanga, lakini wananchi hawa hawapati mipango hiyo kwa wakati, hawapati taarifa. Natoa mfano, nilikwenda wilaya moja nikasikiliza kero, mojawapo ya kero ilikuwa ni maji. Alafu ananyanyuka mtaalamu anasema, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazo milioni 480 ziko kwenye akaunti tena kwa mbwembwe, lakini wananchi wala hawana taarifa ambao ndio wanufaika. Kwa hiyo ni kazi yenu ninyi waheshimiwa madiwani, rudisheni taarifa mnazozipanga kule kwenye kanseli yenu kwamba tuna mpango 1 2 3, tuna plani barabara, kuna shida ya daraja hapa, tumepanga kwa pesa ya ndani itatengenezwa, au TARURA watafanya hivi. Wapeni taarifa wananchi hawa wawe na wakiamini chama chao na serikali yao, na ninyi ndio tumewatanguliza mbele. Na bahati mbaya sasa zimebaki miezi tu, mheshimiwa wa madiwani mlioko hapa, zimebaki miezi, na sisi tunaamini kwenye Uislamu tunaambiwa kila mtu anatengeneza pepo yake, na huu ndio muda. Kama utengenezi pepo yako, CCM oye! Jamani, muda mfupi ujao, miezi miwili tu ijayo, tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, halmashauri kuu ya wilaya ndiyo inateua wagombea. Waleteni wananchi hawa wagombea wanaochaguliwa. Kwa hiyo jitokezeni, na hasa kina mama, kina mama oye! Chukueni fomu, mgombee vitongoji, mgombee serikali za kijiji kwenye halmashauri na sehemu zingine ambazo mnaona mnafaa. Wanawake mnaweza, na vijana pia mjitokeze, mfanye hii kazi, watumikie wananchi.
Tena katika utawala bora tumepata milioni 400 za kujenga mahakama ya wilaya Uyui na inaanza kujengwa pale makao makuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ufinyu wa muda, kuhusu afya, Mama Samia ametujengea hospitali mpya kabisa ya wilaya, haikuwepo pale kwa majaruba ya mpunga pale. Tuna hospitali bora kabisa ya afya ya wilaya inafanya shughuli zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejengewa vituo vitatu vya afya na cha nne nimethibitishiwa na nimeona kwenye bajeti mwaka huu kitajengwa pale Usagari Migungumalo, kinaitwa Benjamin Mkapa. Na kwa sababu ya hiyo nini limetokea jina marehemu Benjamin Mkapa? Yeye alikuja mwaka 97 kukagua kufungua kazahanati kadogo, akasema hapa nitajenga, na maneno yake yamedumu. Nimekuwa napambania kila mkutano, kila rais akija, ikawa ni ahadi za marais watatu. Alikuja Mheshimiwa Magufuli, nikamwambia hilo, akasema tutajenga. Lakini kaja Mama Samia nikamwambia hilo, akasema tutajenga. Sasa serikali imetoa hela shilingi 500 za awali kujenga shule ya kituo cha afya cha Migungumalo. Lakini niseme tu kwamba Tabora Kaskazini milioni 600 hizi zimekuja, lakini pia vile vile milioni 78 kwa ajili ya kupanua shule za form 5 ile shule ya Madaha kule ya Mkumbi. Nini maana yake mheshimiwa? Tunathamini nini? Mama Samia tumlipe nini sisi? Wana Uyui Tabora Kaskazini tunasali siku ziende zifike, ifikie muda wa kuchagua rais. Sisi tunaye rais wetu na tutembei naye, tunaye, tunamuona. Tufikishie salamu zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa muda wako, asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende tu kusema mambo yote uliotoa maelekezo, nikiwa kama mkuu wa wilaya tutachukua na tunayafanyia kazi na mrejesho tutakupatia. Naomba niwaombe ndugu zangu, tubadilike, tufanye kazi kama anavyohitaji Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo yamebadilika, naomba tubadilike. Asanteni sana kwa kunisikiliza.